E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa, ikiwa mimi hapa bwana ni PinkLion, Pink Simba. So ili uwe wa kwanza bwana kupata update zetu, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika basi ni vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vyema sana katika industry yake ya music. Yes, ni Calypso ambapo ni ngoma ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa updated kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, ambayo imeendelea kufanya gudi sana na imeendelea kufanya vyema sana kiasi ambacho mpaka watu wamekuwa wakishangaa sana ukubwa wa ngoma hiyo hapo, kwa sababu ni kitu ambacho hakijaweza kutegemeka kwa haraka kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya good music sana kiasi kile pale mpaka akafikia hatua hiyo hapo. So kutokana na ukubwa wa ngoma hiyo hapo, Tanasha Donna Oketch aliyomshirikisha Khaligraph Jones, ambapo ngoma inajulikana kwa jina la Calypso, ndiyo jina ambalo ngoma hiyo hapo ipo. Na Tanasha Donna Oketch aliweza kuzungumzia swala hilo hapo kutokana na Apple Music, ambapo February 2021 ambapo Calypso aliweza kuambatanisha chati ambayo ilikuwa inamaanisha nyimbo sita bora, lakini namba 1 2 3 4 5 6, lakini akaweza kudondosha na caption ambayo Tanasha Donna Oketch alikuwa anasema hivi: Calypso featuring the OG, akaweza kumtagi Khaligraph Jones, is still charting East Africa Wave. Hug thanks to the OG and everybody vibing with this. Never really pushed or promoted this song as I do with my others. Aliweza kusema kwamba hajaweza kupush sana wala kupromote sana ngoma hiyo hapo ya Calypso, lakini imeweza kufanya vitu amazing sana, imeweza kufanya vitu good sana ambavyo kila mmoja hajaweza kutegemea kama ingeweza kufanya hivyo. Lakini akaendelea kusema kwamba I just can't wait for ya to see what next. It is different. It is Donna February 2021. So inaonekana kabisa kuna kitu ambacho kinakuja kwa Tanasha Donna Oketch February 2021. Akasema it's so different, ambapo nyimbo ya Tanasha Donna Oketch hiyo hapo bwana imeweza kushika nafasi ya mbili, ambapo nafasi ya kwanza ni Bensoul Music, ambapo nyimbo inajulikana kwa jina la Nairobi, lakini pia namba mbili ndio hiyo hapo kutoka kwa Calypso Tanasha Donna Oketch, lakini Khaligraph Jones Wave, lakini pia Timmy Dat hapa ikiwa namba 4, lakini Suzana Sausolo ikiwa namba 5, lakini Otile Brown Jamila ikiwa nafasi ya sita. So bwana, tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni another level artist kabisa. Unapozungumzia kipande kile pale cha Kenya, ni kama ameshateka kila kitu na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaingia katika anga za Tanasha Donna Oketch. Ni kama vile matawi yake, mashina yake ameweza kuyapalilia vyema sana, na ndio maana mafanikio kwa sasa hivi yamekuwa kwake rahisi sana, na kila mtu amekuwa akimwangalia sana Tanasha Donna as if as ni msanii ambaye ana kama miaka 20 10 katika game, lakini bado ni mchanga sana, hauwezi kumweka kama ameshakuwa zaidi ya miaka 5, lakini vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kusema za ukweli, kila mmoja amekuwa akiappreciate sana, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya, na ameweza kuwa mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akivuma sana East Africa. So bwana, tutegemee kitu kikubwa sana kutoka kwa Bahati, lakini pia kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu hawa bwana, tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wakipendana sana, lakini pia kila mmoja akionekana kumzimia sana mwenzake kutokana tu na vile ambavyo hawa watu wamekuwa wakifanya siku zote, na ndio maana tulikuwa tukiona sana Bahati akicomment sana katika peji ya Diamond Platnumz, peji ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao kama vile Wamekuwa wakipenda sana yale mahusiano ambayo yapo kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwakutanisha na kuwafanya Tanasha Donna Oketch na Bahati wawe karibu vile vile, kwa sababu ni kama vile watu ambao wamekuwa wakiombeana mema sana, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakijaliana sana kwa kila kitu. Ni moja na mwenyewe, yani one and only, yani kwamba wewe peke yako, lakini pia you are only one, ndio kitu ambacho kipo katika ngoma mpya kabisa ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Bahati Kenya. So unaweza kuona a lot of things, a lot of good music kutoka kwa watu hawa wawili, kwa sababu watu wote wamekuwa wakijua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Bahati ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na formula kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akisubiria maajabu yao kwa muda mrefu sana kutoka kwao, kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo lakini pia Bahati yupo, tunaona kabisa kuna kitu kikubwa sana kinaweza kuja, Mama NG na mama na Baba MJ. So bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikusubiria sana kwa hamu na kusubiria kitu gani ambacho kitaenda kuhappen kwa Bahati lakini pia na Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na vituko sana, lakini pia ni moja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakitaka kujaribu kile kitu kile ambacho ameona kabisa kwamba yeye angeweza kujaribu na kingeweza kwenda sawa, na hivyo hajataka kabisa wala asingetia shaka katika kujaribu kila kitu ambacho yeye angehisi kabisa kipo positive, lakini pia na watu wengine wakaponda au wakasema kitu fulani kwamba yeye angeweza kukata tamaa, bali Tanasha Donna Oketch angeendelea kumove on katika mambo yake, angeendelea kufanya kila kitu ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda sawa katika maisha yake. Na huyo ndio Tanasha Donna Oketch ambaye siku zote hapendagi sana maneno, bali amekuwa akifanya kazi kwa bidii, lakini pia kwa uweledi mkubwa sana, na hii yote kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anaendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao ni very very favorite, lakini pia ni very very special, na kuonekana kabisa kitu ambacho amekuwa akikifanya basi kimekuwa na mantiki kubwa sana kwa kila mtu. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kwa kile kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kufunguka hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho wewe unahisi kabisa kiko right, kiko good, na kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako. E bwana, mimi ni Pink Lion.